Pandisha.
Masoud wa Kipanya.
Ambie.
Unaangalia internet?
Eh?
Unafanya nini?
Mimi nachora chora, sijua baba kasema.
Kwa hiyo siku hizi unachora kwa kutumia mashine.
Bwana mashine. Mzungu mkorofi.
Tumesoma soma mahali na nini, unataka nini kuzindua album. Kwa hiyo uko studio sasa.
Niko studio hapo nafanya mapishi.
Lini unategemea kuzindua hiyo album?
Hii tunazindua Dallas kule tarehe
Dallas una maana hapa Marekani.
Marekani tarehe 6 na tarehe 7. Tarehe 6 Dallas, alafu tena sehemu inayofuatia nafikiri ni Houston. Wenyeji ndio walivyopanga hivyo.
Sasa mtu atajiuliza hiyo albamu ya muziki, ya Kibindankoi, ya ni album ya nini?
Album maneno hii, si unajua wengine wanaimba wanapiga vyombo, mimi naongea huku nachora. Umeona eh? Lakini lengo ni moja tu, kwamba kujaribu kurahisisha mfumo wa maisha ili kidogo tabu ambazo binadamu wanazipata kama kuna uwezekano zipungue. Sasa binadamu anakwenda mbio sana.
Kwa hiyo katika hiyo album ni katuni ama ni nini hasa?
Mchanganyiko, picha za video, cartoon, still cartoons, alafu kuna animation nimepiga mle. Unaona bana? Kwa hivyo mchanganyiko tu, vitu vingi vingi.
Ina muziki?
Mziki, kuna ma soundtrack tu yametumika tumika, lakini sio mziki wa kusema kwamba usikilize ama usikilize maneno yake.
Okay. Nini kimekusukuma kutengeneza album?
Kilichonisukuma kutengeneza albamu ile ni pengo kubwa ambalo sasa hivi lipo kati ya aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho. Matokeo yake yamepelekea kwamba aliyekuwa nacho anajitahidi kwa kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba hakimtoki, na asiyekuwa nacho anahangaika sana kukipata. Sasa katikati hapa inatokea vita ya uchu. Mwenye moja anataka tano zaidi, asiyekuwa nacho anataka apate. Kwa hiyo wizi unaongezeka kwa sababu ya tamaa na hofu, unaona bana, kudhulumiana na kadhalika. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisukuma hicho.
Ukiwa kama mchora katuni kutoka bara la Afrika, hususan katika nchi ya Afrika Mashariki, unazungumziaje kazi zenu nyinyi wachora katuni katika nchi zetu za Afrika? Zina manufaa yale ambayo yanatarajiwa?
Makubwa sana, kwa sababu uzuri mkubwa wa kazi ya katuni ni kwa sababu kazi yenyewe inatengenezwa kwa kutumia fikra, basi hata kazi zenyewe zinamfanya msomaji afikirie. Kwa hiyo ni sehemu nyingine moja nzuri sana ya kumfundisha mtu jinsi ya kufikiria, kwa sababu vitu haviwekwi wazi sana kwenye katuni, vinafichwa fichwa kiasi kwamba mtu atumie akili yake sana katika kufikiria. Lakini pili ni kwamba katuni zimetoa mchango mkubwa sana katika harakati zinazoendelea hivi sasa katika bara la Afrika katika kujaribu kurekebisha tu mambo, kuwafanya watu wafikirie tofauti, waweze kuangalia resources zao zinavyotumika, rasilimali zao zinavyotumika, namna mgawanyo wa hizo rasilimali unavyofanyika, usimamizi wa rasilimali za taifa. Kwa hiyo ime play part kubwa sana, na ndio maana haitazamwi tena kama kichekesho kama ambavyo watu wanafikiria.
Tunajua wewe ni mwanachama wa kamati tendaji ya SEED Tanzania, Chama cha Maendeleo ya Kimataifa cha Tanzania, Society for International Development.
Ndio.
Je, huu mradi unahusiana na hicho chama ama hii ni wewe tu kama Masoud Ali Kipanya?
Mradi huu hauhusiani na hiki chama, lakini ukweli ukiangalia sana unakuta malengo yake Hayana tofauti na Society for International Development, kwa maana ya kwamba yote ni katika kupigania jambo moja tu kubwa la kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usawa wa kimaendeleo, hata pengo kati ya hao wenye nacho na wasiokuwa nacho kidogo linapungua, ingawa linakubalika liwepo.
Tukuiteje wewe, mwanaharakati ama cartoonist?
Mi cartoonist tu yani, kama kazi zangu zinagusa harakati, jambo zuri zaidi.
Unaweza ukatuonyesha hiyo album ambayo unakaribia kuzindua?
Album hii eh? Hapa kwa hapa au kwa maki kumi imefungiwa, imelokiwa afu imelokiwa tena kwa ndani namna hii.
Ukituonyesha cover sisi tosha.
Cover inatosha.
Inaitwaje?
Upuuzi wa Masoud Kipanya.
Na kuona umekaa na mkubwa mmoja wa nchi hapo anauliza kwa nini, sijui kwa nini Watanzania ni maskini. Nini maana hiyo?
Wewe ndio unasema huyu mkuu wa nchi mkubwa mkubwa, mimi nimechora tu. Sasa kama kuna kufanana you never know, lakini kwa sababu huu ushahidi huo ni mtu ambaye pengine yeah.
Anasema hajui kwa nini Watanzania ni maskini.
Yeye anashangaa. Sasa akishangaa yeye, unategemea sisi maskini tushangae vipi tena ikiwa yeye ambaye kapewa dhamana?
Nawaza watu na matatizo waliokuwa nayo kama nchi. Unajua siasa ndo kila kitu. Zamani watu wengi walikuwa wanadhani siasa ni ya watu fulani, lakini baadaye unakuja kugundua kwamba policy makers ama niseme watunzi wa sera ni wanasiasa. Kwa hiyo kubomoa ama kujenga kunatokana na zile sera zikiwa mbovu au zikiwa nzuri. Kwa hiyo mimi ninapochora katuni, nachora katuni kwa sababu nawafikiria watu na maisha yao.
Mwingine akiona kwamba unachora vibonzo anahisi labda sio jambo zito sana. Unajua kwenye uandishi wa habari kuna televisheni, redio, magazeti, lakini vibonzo anahisi labda mtu yote tu anaweza kuchora kitu kikachekesha. Sijui unasemaje kuhusu hilo hilo?
Thubutu, wewe unafanya mchezo. Wewe ushangae kitu kimoja. Story inayotoka kwenye front page ya gazeti, anayeandika story wanabadilika. Yaani ile lead story leo anaweza kaandika Zuhura, kesho anaweza kaandika Yusuf, kesho kutwa kaandika nani, lakini editorial cartoon mchoraji anakuwa huyo mmoja kwa sababu ya ule umaalumu wake.
Na sasa hivi tunajua ni kipindi ambacho hisia zimekuwa kali sana.
Kizuri. Yeah.
Unapata changamoto gani kutoka kwa wanaotazama kwanza, halafu na wanasiasa wenyewe?
Tanzania siasa sasa hivi zimegawanyika katika mfumo huu wa pande mbili tu, sawa. Nyingine nyingine zinaingia, lakini hakuna ule ukubwa wake. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo ya watu kudhani kwamba wewe huna haki ya kuwakosoa upande fulani. Na mbaya zaidi ni kwamba niwe mkweli, mimi nimeikosoa sana CCM kwa miaka mingi sana, kwa sababu ndio ambayo ilikuwa iko madarakani. Sasa watu wa upande wa pili wanataka iendelee hivyo hivyo, hawataki wao wakosolewe.
Kuchora kibonzo chochote ambacho labda kimekuletea matatizo miongoni mwa wanasiasa au wamezoea hiyo hali?
Hawazoei hata siku moja. Kuna katuni niliichora, kwa kweli hiyo siku ilikuwa ni ndefu sana kwangu. Nilichora ulingo. Sawa, yuko mgombea wa CCM, yuko na mgombea wa upinzani wa Ukawa. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho ndio ameibuka Dr. Slaa. Akawa anazungumza kwa nini yeye hataki kuwa katika mfumo uliokuwepo mwanzo. Umeona bwana? Kwa hiyo nikachora katuni ambayo inaonyesha wale wawili wako ulingoni, lakini kuna mtu anataka kupanda ulingoni na kisu. Ase, hiyo kitu ilileta matatizo makubwa sana.
Kiangalia CCM, naona kidevu kidogo kimerefushwa na kichwa kidogo, sijui kama kiuhalisia iko hivyo, sijui utaniambia. Alafu wa Ukawa kidogo naona afadhali umempa nywele kama nadhani zimeanzia kwenye ukomo kidogo. Huwa unawaza nini?
Kuna kitu kinaitwa caricature. Caricature ni neno la Kiingereza ambalo linatoka ndani ya katuni. Ni sura halisi ya mtu, lakini ili kuitengeneza ikawa katuni inabidi ibomolewe. Kwa hiyo unachofanya una capitalize ama unatafuta maeneo yaliyotaka kuzidi kidogo, wewe unayazidisha. Sasa kwa mtu kama Magufuli, sawa, jinsi alivyo vile, Haraka sana unaona hapa imetokeza, kwa hiyo unaikuza. Kidevu unakikuza. Umeona? Hata Lowassa
Nikawa nawaza ingekuwa unatakiwa kunichora mie kwenye kibonzo.
hivyo hivyo.
Ungenichora nini? Mi nadhani huna namna.
Kwa mfano wewe hapo mashavu yako yanakuzwa.
Kwa hiyo shavu lingekuzwa.
Mashavu yako yanakuzwa.
Hebu nione utanichora vipi?
Unaona hizi? Hizi. Sasa hizi.
Hiyo unang'ang'ania tu, lakini kiukweli wala unalazimishia hiyo kipaji.
Ngoja ngoja.